Yuhawidanihi, wamfanye awe Yahudi, au yumasiranihi, au wamfanye awe Mnasara, au yumajisanihi, au waabudia moto majusi na nyota. Kwa statement hii, maneno ya Kiswahili yanasema kazi si kuzaa, kuzaa si kazi, kazi ni kulea. Bimaana kila mzazi, Sheikh Nasr, ili ajue mtoto wake baadaye atakuwa nani, kama ni mtoto wa kike atakuwaje, kama ni mtoto wa kiume atakuwa vipi baadaye, ajitizame yeye mwenyewe. Kama mwanamke ni mjeuri, kama mwanamke ni mjeuri, ni mfedhuli kwa mume wake, basi ampigie hesabu binti yake atakuwa mara 10 yake. Kama baba ni mlevi, ni ngumu sana mtoto kuongoka, basi atakuwa mlevi kuliko baba yake mara 10 yake. Maji yanafuata mkondo na vya kurithi huzidi. Mtoto anamwamini sana mzazi wake. Mtoto anapata athari, kichwa chake kimejaa maswali, majibu yake ni baba na mama. Kile anachokiona nyumbani ndo anakuja kukiishi mara zaidi yake. Alikuwepo mtoto mmoja, na huyu mtoto alimuona shekhe fulani katika mitandao, akaja kumuuliza baba yake, baba, eti yule shekhe anachanganya mambo ya kishirikina? Umeona hiyo habari? Hapa baba akisema tu ndio, huyu mtoto hata aambiwe na nani, anaamini yule ni mushiriku, anatafuta saini ya baba. Unaona huyu mtoto wangu Hudhaifa huyu, nimempeleka pahala kusoma katika chuo fulani kikubwa. Sasa kuna jambo mwalimu alilisema, akaja kuniuliza, hivi baba, yule mwalimu yuko sawa? Ni mwalimu anamsomesha, naye ndio yupo ibtidaia aanza, lakini anamjaji, anataka saini ya mzee. Ina maana mimi nikisema hana elimu, basi hata mwalimu afanye vipi, huyu hawezi kumkubali. Umeona nguvu ya mzazi. Sheikh Njenge, wewe ukiwa na mtoto wako kule nyumbani, yule mtoto wako aje mtu tu japo anamjua yuko juu, amwambie luka nitakudaka, na sehemu ya kuumia haruki. Lakini akiambiwa na baba yake, hata kama ni ghorofa ya 20, njoo mwanangu nitakudaka, anajiachia. Si ndio hivyo? Anajua nikijiachia baba yupo. Umeona athari? Athari. Cho kiti hicho kina kelele kweli hicho. Umeshafahamu vizuri? Athari inakuwa ya hali ya juu sana, kwamba baba anaaminiwa. Na ndio maana hata mimi na umri huu, Sheikh Omar, umeona umri huu, mama yangu ashai kunionesha mgomvi wake. Kwa mfano huyu ananichukia, mfano huyu ananiroga, huyu mfano ana kitu kadhaa. Ile taalimu yake mpaka tayari na umri huu ushapitiliza na uwezo wa kupembua mama alikuwa sahihi au si sahihi, lakini midamu alisema yule alimkorofisha mama au mzazi, basi najitahidi nimpende, lakini haiwezekani, hayaji hayo mapenzi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, udhkuru mahasina mautakum wa kufa amma sawihim, tajeni mazuri ya maiti wenu, yale maovu yao yasahueni.
Dhukurul mayiti, kuwataja maiti kwa mabaya, tudhil hai, kuna wakorofisha alokuwa hai. Ni kile kipindi Ikrima ibn Abi Jahal. Ikrima radhiallahu ta'ala anhu ni sahaba, lakini babake ndo Abu Jahali. Hata kama babake ni Abu Jahali, huwezi kumsema Abu Jahali mbele yake akafurahi, japo ni sahaba wa Mtume. Bali Mtume triki yake alikuwa akimuonesha Ikrima, mzee huyu, yani nilikuwa namtamani sana, yani niliomba dua, Allahumma hidi amraini, hawa Umari wawili, Amr bin Hisham Abu Jahali au Umar bin Khattabi. Alikuwa mashine sana babako, kana raayuhu masmu, alikuwa akiongea watu wanamsikia. Yani babako angeslimu Maka nzima inaslimu. Basi hata naye anacheka kweli mtu, yani mzee ni mambo yake tu, lakini yule alikuwa mzee hatari sana yule. Umeona sawa? Angalia namna kama hii. Si mshanielewa? Hata kama babangu ikafiri ndo unizingue namna hii bwana, si ndo kishanizaa. Umeona? Na rafiki yangu mmoja aitwa Ibrahim Minja. Sawa? Ibrahim Minja. Sasa huyu Ibrahim Minja ni rafiki yangu, anajua lugha translate, yani tulikutana tarjama wawili. Yeye ana translate mabubu, mimi na translate Kiarabu. Sasa ananiingilia kwa fani yangu, anaongea na wale Waarabu wangu na mimi naongea na wale mabubu wake, rafiki yangu. Sasa akataka kuwatambulisha. Sasa wakawa wananiambia ambia, sawa, mashallah Sheikh Uthman, barakallah. Unajua wana mapenzi ile kukumbatiana kwenye busu na nini na nini. Sasa anataka kuwaonesha kwamba huyu mtu tena msimuone hivi. Nilikuwa nikisoma Hayati Sahaba, babake si Muislamu. Yani anataka kuwatambulisha. Sasa unajua Waswahili lugha ya juu, unajua alisemaje? Abu kafir. Kafir. Wenyewe alikauka kucheka. Mara nikamwambia hamkandiwi ndio mnatambulishwa hivyo. Sasa yani hii ni katika mifano, lakini yeye alisema kwa nia nzuri. Umeona, kwa nia nzuri. Umeshafahamu vizuri. Ehe. Sasa kupitia namna hii tunatafuta kizazi chema, jilun sama, kizazi kisikivu. Watoto wameharibika kwa sababu ya wazazi. Kwa hiyo ukitaka kujua mtoto wako kama wewe ni mwema, ni mtu wa dini, ni mtu wa sunna, japo watu wanapotoka, lakini hawezi kupotoka moja kwa moja, lazima atafata nyayo. Unaona hata binti akiolewa, akienda kwa mume, mume anamwambia wewe umetoka wapi? Ushaanza mambo yako ya ajabu ajabu, ushaanza uhuni na wavulana. Basi yule mwanamke husema ulinikutaje? Ulinikuta mwari, na kwa taarifa yako kwetu sijafundishwa hivyo. Umeona, asli haipotei. Kwetu sijaleleka hivyo, sintuhumu haya. Alikuwepo mzee mmoja ni mzinifu sana, anachukua wanawake kila leo, wanawake kila leo, wanawake kila leo. Siku moja yule mzee kesha akufa huko, mamake akawa anafanya usafi, ana kijana wa kiume miaka kama 25. Yule mamake kufanya usafi, mvunguni kakuta faili ili kubwa. Mama kulifungua lile faili, kumbe mwanae ni faili kaandika. Kila mwanamke anayempitia kumzini anaandika. Esther, sijui Mwajuma, sijui nani, kila anayempitia anaandika. Sasa mama mpaka pressure ikampanda, akadondoka. Ambia, yani hii ndio rekodi. Akaambia mama, usipate tabu, hebu tueleze mzazi wake wa pili alikuwaje. Ambia mume wangu ndo kabisa hata amekufa na huo ukimwi kwa kubadilisha nake. Ambia maji hufuata mkondo. Ana Allah idha titu raditu wa idha situ ghadibtu wa idha ghadibtu fala'antu wa idha la'antu fa inna la'anati tasiri ila sabi min alwaladi. Dhambi inafuata mkondo. Mimi ndo Mola wenu, mkinitii naridhika, mkiniasi nachukia, nkichukia natwalana, nkitwalana mpaka mtoto wa saba. Athari ya dhambi hizi. Kwa hiyo mzazi, tumia fursa hii. Wewe ndio mwalimu wa mwanzo, wewe ndio shule ya mwanzo kwa mtoto wako kumwadabisha. Maana hala walidun an waladihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hajamzawadiapo mzazi mtoto wake akampa zawadi nono min husnil khulq, kama kumpa tabia njema. Ili mtoto awe na tabia njema, wewe uwe mfano.
Wewe uwe mfano. Lakini leo ndoa zinakuwa na changamoto kwa sababu mama anamvunjia heshima baba mbele ya watoto. Mama anajibizana na baba, wewe utaniambia nini wewe mwenye, na matusi mazito mazito watoto wanayasikia. Mara nyingine tunapigana mbele za watoto. Baba unamtia mikwaju mkeo mbele za watoto. Ndio maana kuna watoto wengine wanakataa kuolewa kwa sababu ile athari walioiona ndani ya nyumba. Ndio maana ukaambiwa hata ukitafuta mke mzuri usimtafute kwa wanawake wenzie, mtafute kwa mwanaume aliosimama ile kisawasawa. Na ukimwona Sheikh Othman yuko sawa, basi ndani ya nyumba yake atapatikana binti aliyokuwa sawa. Lakini ukimwona dini uchwala uchwala, hamna kitu, sala zinamruka, basi ujue na ndani hamna kitu. Hii ndio taratibu. Maneno machache tu, lakini baada ya hapo inshallah khairi. Tusisahau kujitibia tatizo la fibroids. Tatizo la uvimbe sasa hivi linatesa kina mama wengi sana, na sisemi mengi. Matatizo ya fibroid, dawa za asili alizoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam zimechanganywa changanywa zikapatikana kopo tatu. Kopo ya kwanza inaitwa Muliat Sahal, kopo ya pili inaitwa Atikun, kopo ya tatu inaitwa Mamluatun. Hii ni dozi kamili biidhnillahi taala. Allah kuondoshee maradhi ya fibroid insha Allah. Na tumia namba hizi hapa. Fibroid uvimbe katika mfuko wa uzazi au nje ya mfuko wa uzazi, uvimbe unaosababisha saratani, kensa, na usiosababisha vile vile, yote inshallah utakaa sawa biidhnillah. Lakini pia periodi zisizokoma na pamoja na uzazi zinasaidia yote. Maumivu hapa kwa kinena pamekuwa pagumu, na hii ni kuvuruga taratibu alhamli. Yasalunaka anil mahidhi, unaulizwa wewe kuhusiana na ishu ya hedhi. Ambia huwa adha, huo ni uchafu. Fa'taziru nisa fil mahidhi hatta yatuhurna fa idha tatahharna fatuhunna haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin nisaukum harthun lakum fatu. Hivyo yani hedhi ni uchafu, iache itoke. Lakini saa nyingine mara tunazuia zuia taratibu. Unajua hizi taratibu za kuzuia zuia mimba zingine kidogo ni hatari, zinamsababisha mtu ma-UTI yasoisha. Hivyo hivyo ndo analeta mafibroid. Sasa hedhi haitoki, hii ni shida kubwa sana. Iache itoke, ni ada ya mwanamke hii. Lazima mtu apate period, na mtu asipopata period uzazi ni issue kubwa, hawezi kupata. Kwa hiyo Waislamu na sisi pia tuna taratibu zetu za kupanga uzazi. Tuna taratibu za kupanga uzazi, naweza nikakuelezea. Ya mwanzo kabisa ya kupanga uzazi, hata kama mtanuna, ni ndoa ya wake wengi. Sawa. Ehe, sasa si lazima niseme kweli. Ili upange uzazi ni ndoa ya wake wengi. So hivyo Sheikh Yusuf. Bwana. Ndoa ya wake wengi inasaidia kupanga uzazi. Lakini njia ya pili ya kupanga uzazi ambayo nimeigundua mimi, iktashaftu, lakini mbali ya kuigundua namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh bana, sawa, nani yule shekhe letu Mazinge, aita Profesa Mazinge. Na mimi kwa hili najiita profesa, si mbaya. Unajua profesa watu wanasoma wote, kama ni university wanakuwa na masters au PhD fulani, doctoral, magister, hii anakuwa na cheo fulani, lakini level wote wamesoma, wote wana daraja ya elimu, isipokuwa katika zile elimu inatokea talanta mmoja anavumbua mambo kupitia kile kipaji cha elimu wenzia hawajavumbua, huyo anaitwa profesa. Maana yake ndio hivyo. Angalia, kuna mtu mmoja aliitwa profesa, sawa, Aligundua kitu kidogo tu, akasema maji baridi yale na maji yalochemshwa, yani maji ambayo yamechemshwa na maji ambayo hayajachemshwa jikoni, ukiyaweka kwenye friji, yale yalochemshwa yanaganda haraka kuliko haya baridi. Watu kuchunguza, kumbe ni kweli, hii ni tafiti. Kwa hilo akamwambia ni profesa. Kitu kidogo, si mwingine hajagundua. Mwingine hajagundua. Wewe Profesa Ibrahim Lipumba, nilisikia katika meeting walioifanya Marekani ya kiuchumi, Akaonekana bajeti ameipanga vizuri ya kidunia, sawa. Wakamwambia huyu ni profesa huyu. Profesa ni mtu anagundua mengine hawajagundua. Sasa mimi nimezigundua aya tatu kwa ajili ya kupanga uzazi. Nikutajie: alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi kararin makin ila qadarin ma'lum faqadarnahu fa ni'mal maqadirun. Hapa fi kararin makin, hapa makinun, hapa ndo umetengeneza uzazi wa mpango. Patamu kweli kweli. Nikwambie, sitaki ili darasa liwe refu, tutapachambua, lakini ukitaka uzazi wa mpango njoo nikusomee aya hizi, na mimi nazitumia sana. Kwa hiyo hata mwenye mke mmoja ndo hana uwezo sasa wa wawili, njoo tusemezane, basi utakuwa huna wasiwasi. Ile kuwa kinyemela nyemela, wengine wanasema ni suna ya sahaba, ile habari zinaenda nje, haitokuwepo. Na habari zikienda nje unadhulumika kiaina fulani fulani hivi. Kwa hiyo habari zitakwenda ndani na hakuna wasiwasi wowote, na watoto watakuwa na afya. Maana mwingine mpaka huona aibu, yani vitoto ndani ya mwaka hivi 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 hivi. Sasa ile kuficha fezea, ambia Mtume akasema tuzae sana sisi. Ah, shekhe wangu wananyonya saa ngapi? Ndio unakuta mtoto miezi miwili ziwa la ng'ombe, mwisho anakuwa king'ombe ng'ombe. Maziwa ya mama ile haulaini kamilaini bwana. Lemanarada atasema kwa anayetaka taka na wewe, lazima miaka miwili mtoto anyonye, alafu kisha anampata mwenziwe hapa fi karari makini hapa, yani uterus ina tena nitakuongeza, niongeze profesa la pili tena hapa hapa barnamaji tena. Mtu mmoja jana kutoka Uingereza alinipigia, mwanamama mmoja, nilikuona shekhe ukasema na kumtafuta mtoto wa kiume na ama haya yameelezwa sana hata katika nyasia za Sayyidina Ali, na mimi ndo nilikuwa nikitumia hivyo shekhe, mimi ndo nilikuwa nikitumia hivyo. Ushuhuda, mke wangu wa mwanzo nilimwambia safari hii inshallah utapata mtoto wa kiume, nimpe jina kabisa nini, aitwe Shuraimu. Akaenda kujifu mara ya kwanza kania, we Mungu, we Mungu. Nikamwambia mimi si Mungu, lakini Allah ni alim na sisi katupa elimu. Elimu tumepewa japo kiasi, wa mautitu minal ilmi, hamjapewa ila kidogo, hiyo kidogo. Nenda. Kaona kama nimebahatisha bwana, likashuka simba, simba. Akashuka mtoto wa kiume. Sasa baadaye namwambia sasa leo hatupangi ule uzazi. Leo na dua yake, unataka mtoto gani? Hebu niambie wewe. Haya, wa kike sasa tuone. Nikamwambia tayari. Tayari. Basi zamani bwana, sifichi bwana, zamani nilikuwa nasikia kuna dada mmoja amesoma sana Yemen, anaitwa Thuwaiba, amesoma. Basi yule dada nikamtamani, nikasema hata sijamuona, siku ningemuona hivi ningeomba awe mke wangu huyo. Basi tokea siku hiyo alikuwa hajaolewa. Maskhara na Waarabu, hajarudi Tanzania bwana, wamerekebisha huko huko. Basi yale mapenzi yangu kukata makali, nikasema sasa nimekosa mtoto wangu nitamuita Thuwaiba. Nikamwambia huyo anayezaliwa Thuwaiba huyo. Basi kazaliwa mtoto wa kike kweli. Nikamwambia sasa leo tena tunatafuta tena. Akaniambia sasa hapa nakuamini. Unajua wanawake. Sasa hivi unatakaje? Nikamwambia tuchanganye vile vile. Wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike, wa tatu tumfanyie mwanaume tena, sawa? Akaenda kuja Sudais wa kiume. Ikaja ya mwisho na hii tena kaya vile vile tu. Vile vile tu. Unajua wanawake, afu naye kujifanya mjuaji huyu. Nikamwambia vile vile tu, nenda kalete mtoto wa kike. Akaja binti Nafisa binti Uthmani, mtoto wa kike.
Sawa. Unajua aliniambiaje? Huwa hawakubali moja kwa moja. Sasa ili nikuaminie sasa hivi nipe wa mwisho mapacha. Sasa mara ya mwisho niliyasema maneno haya katika media, mke wangu wa pili naye. Sawa eh? Uzazi wake ulikuwa watabu watabu. Akanambia mimi naona mtihani mtoto sitopata. Nikamwambia una ndoto sana wewe ya mtoto wa kike. Sasa chagua jina. Chagua. Wewe unasema kweli? Tununue na vitu. Nikamwambia nunua beseni, nunua nguo za kike. Wewe umuoni mwenzio tu ukaona ni alama nyinyi wanawake vipi? Nenda. Siku hiyo anaenda theater make uzaji wa upasuaji. Sasa mimi ndo naenda. Kwa hiyo ndo nikamwambia nenda kalete mwenzio. Kweli mtafurahi. Nikamwambia ndo hivyo, si upo na shekhe bwana. Mashekhe ndo wajuao mambo. Akamleta mtoto Hanan. Raha si raha. Qurani na mambo mengi. Qurani na mambo mengi. Sasa si ndo profesa yenyewe huo? Sasa watu kwa sababu hawajui kupanga uzazi, ndo maana saa nyingine wanatumia taratibu si za sawa, wanapata maradhi ya mavimbe, wanapata maradhi ya kensa ya shingo ya kizazi, wanaoza, wanatoa uchafu huko, wanapata ma-UTI makali sana kwa sababu wameacha mila, wameacha sunna, wameacha dini. Lakini hii dini, wa kulla sharail islamu fiha khairun, hilo la mwanzo, wa salahu lilinsan, mawili tu hayo. Kila sheria moja ya Kiislamu ni bora, lakini ina maslahi kwa mwanadamu. Kwa hiyo sheria yoyote ya Kiislamu ikihukumia jambo, hutizama maslaha wa mafsada, matengenekeo ya jambo na maharibiko ya jambo. Jambo likiwa lina uharibifu, Uislamu hauliruhusu kabisa. Na Uislamu unaweza ukakataza jambo, baadaye kutokana na kipindi ukaliruhusu. Laana Allahu zawarati alqubur wazairina, walilaaniwa wanawake wanaozuru makaburi, baadaye si waliruhusiwa. Anasema nilikukatazeni, lakini hivi sasa hata haya zabadilishwa. Maana nsakh min ayati na ununsiha nati bikhairin minha wa mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hatuifuti aya wala hatuisahaulishi ikawa mansukhu, tunaleta nyingine iliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo maslaha wa mafsada. Ndio maana kipindi cha corona sisi kama walimu wa dini tulipiga kelele kidogo, tukasema baadhi ya sehemu watu wanaowekwa lockdown, kuna yule mdakatonge akitoka ndo anapata. Huyu umfikirie, ukimweka ndani utamzuia corona, utamuua na njaa. Kwa hiyo inapokuja amri lazima itizame maslahi na maharibiko ya jambo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua sisi. Kuna baadhi ya wanawake, Sheikh Omar, nitakwambia utashangaa wewe. Wanawake hao wanaitwa hujapigia, ukiwabipu wanapiga. Sawa? Hujapigia ngoma wanacheza. Yaani kuna mwanamke Sheikh, kuna kitu kinaitwa mulaaba. Sawa? Yaani kuna kitu kinachoitwa mchezo. Basi kuna wanawake, yani ukimfanyia mchezo hata kwa bahati mbaya tayari yeye ni hamila, shashika mimba. Yani kuna wanawake wananasa, wakisikia tu ile harufu ya spams tayari kashanasa. Yani hana maskhara. Hana maskhara. Ile mafauqa lizara ndio itakutosha, lakini ukisema bismillahi tawakkaltu basi umekwenda na maji. Sasa huyu utakaa naye vipi? Utapanga naye vipi uzazi? Basi nasi tunao watu kama hao, ukifanya kidogo tu. Sasa tena hatari iliyokuwepo, ndio maana tukae na walimu tufahamu, kuna wanawake wengine uzazi wao si wa kawaida, ni wa operesheni, na operesheni zao zinakuja vibaya. Ukifanya maskhara waweza ukamuua sasa hivi. Maana utaambiwa huyu si kubeba mimba miezi 6 tu asiguswe, na ndo huyo huyo kama jicho la Masihi Dajjal. Subira imekushinda tayari mtu kashashika. Na hazitokeki. Kazi unayo, unapeleka mtu kaburini sasa hivi.
Ndio unasikia fatwa nyingi, shehe, kila unayekutana naye, Sheikh Abdallah, niombeni dua bwana, nina majanga mengi bwana. Ndio hivi. Humalizi maneno. Una majanga kweli? Una majanga kweli? Wewe mtoto wa watu sasa hivi aingie pahala afe sababu ni starehe zako tu, fikiri utaeleweka? Mke anakufa, lakini anakufa vipi? Kwa hiyo mambo haya ni muhimu sana, lakini mbali ya vyote watoto kuwapa nafasi wakakua wakapata afya ni muhimu zaidi. Kwa hiyo taratibu alhamli katika aya hizi tatu inshallah nishai kufafanua zaidi ya mara moja, lakini pia nitaendelea kufafanua. Ama leo tuweke mazingira ya uvimbe, kujitibu uvimbe tumbo ili tubakie salama salimini. Lakini pia hizi dawa zinaongeza rehemu, zinaongeza rehemu. Kuna baadhi ya wanawake hawana hamu, na naomba nimalize maneno na sitaki kumaliza sana, lakini niseme jambo moja tu. Mwenyezi Mungu amejalia kupitia kifua cha mwanamke kuna mishipa miwili inaenda huko mbali, ashakujua. Ile mishipa ile ni kwa ajili ya kumwandaa mama, lazima aandaliwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishasema asimwandae mmoja wenu mke wake kama anapanda ngamia au bodaboda. Si unajua ile ukipanda baskeli unaifukuza afu unadandia, siwe hivyo. Walikulli shay'in muqaddima, preface lazima zipatikane. Sasa kuna baadhi ya wenzetu nasie hata aandaliwe vipi, kuishiria mbali, haandaliki kwa sababu wanawake siku hizi bwana wanafanya usafi usiokuwa wa asili, hujiona wanajisafisha, kumbe wanajiharibu. Katika mdomo wa tupu yake wako bakteria kule ambao kazi yao ni kuandaa ni ulinzi wa kule, lakini kuandaa maandalizi ya tendo hili. Sasa unamkuta hunawa na sabuni hizi za unga zenye madini makali, anawaua wale, mwisho appetite inakwisha, anakuwa mkavu sana. Na ndo unasikia kuna baadhi ya wamama ambia mimi nkae hata mwaka, hata mwaka. Na wewe baba utahangaika, utaandaa, mwisho haandaliki. Na mwanamke asioandalika bwana, talaka haiko mbali. Mwanamke asiokuwa na hisia, ukome hicho kitu kukipata. Kitu gani ujue? Yaani ile message tu kukwambia za mchana, mume wangu umeshindana, huwezi kupata message kama hizi. Hivi vinaendana na hisia hivi. Huwezi kusikia vipi ushakula baba fulani. Yaani wewe na watoto, wewe na jamaa tu anakuona. Tena akija mtu baki anapewa salamu za bashasha kuliko wewe. Karibu, vipi Sheikh Omar, huko kwenu watoto wenzangu. Wewe hamna kitu kama hicho. Umeona? Tena sasa wewe Sheikh Omar akisindikizwa, haya mke wangu namtoa mgeni, haya. Ngoja msogeze mpaka hapo wapi, usije nisumbua hapa, nendeni huko. Wewe ukaa ndani tu humo. Yaani huona kama anamsumbua. Bali mwanamke mwenye hisia zake kuambia wewe na huyo shehe wako Omar amalizi basi. Sio uende kupotea huko na kusubiri hapa. Na kusubiri hapa. Wewe unaambiwa hivi. Mwisho unasingizia kwa sababu anadaiwa vikoba. Hivyo unavyo mtihani. Ana vikoba vya sijui Pride, sijui Sacco, sijui nini vile. Anadaiwa vikoba, kwa hiyo yuko lesi, hakuna chochote. Almiski aula laha fiqh wa ulawia. Mwanamke atumie miski kujisafisha au fatin au mchanga. Wakeze Mtume alikuwa akitumia vitu kama hivi. Miski ile yenyewe original kwanza ina joto. Alafu yenyewe ukiweka hivi kama una mafua yanakata. Ukiona miski unaweka hivi mafua yanakuja, hiyo feki ya kuchakachua. Miski ni tiba kubwa sana. Inshallah tukome hapo. Wajazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.